Kwa sababu tuna tatizo kubwa sana la ajira. Tatizo hili linapaswa kutatuliwa na sera ambazo zinajali maslahi ya taifa hili, sera ambazo zimebeba ubunifu na utayari, sera ambazo zitapambana, zitashindana na zitaenda na kasi ya ukuaji wa soko la ajira duniani. Huku mnafahamu tunalima zabibu. Nyinyi mnafahamu zabibu inatumika kwenye kila kitu. Kila kitu. Na mnafahamu zabibu inapatikana kwa uchache sana. Chochote duniani kinachopatikana kwa uchache, maana yake kinaweza kuuzwa kwa gharama kubwa sana. Uongo ukweli? Nimekuwa nikiwaambia zabibu ya South Africa iko nchini na iko hapa Dodoma bad enough. Zabibu ya South Africa kipimo kile kile, zabibu inayouzwa 10,000 iliyotoka Afrika ya Kusini, kipimo kile kile, zabibu yetu inauzwa shilingi 1,000. Na bado serikali hii haijawahi kukaa chini kuona Dodoma inaweza kuwekezwa, teknolojia ya kilimo cha zabibu inaweza kukuzwa, vijana wakapata ajira, zabibu yetu ikapanda thamani, zabibu yetu ikauzwa duniani. Serikali hii haijawahi kuona, kwa sababu inatuma viongozi, inatuma wawakilishi ambao sio wabunifu, inatuma wawakilishi ambao hawana akili ya kujua tunapaswa tusimamie mifumo sahihi, tunapaswa tutengeneze mazingira bora ili soko la ajira liweze kuwanufaisha vijana wetu, ili kiwango na idadi ya ajira vikue. Hawajaona hilo. Kina mama, nitumeni, nitumeni nikasemee zao la zabibu. Lakini niwaambie tu, ilani yetu ya uchaguzi wa CHAUMMA ya mwaka 2025, kati ya ahadi zake za siku 100, tumeahidi tutafuta tozo zote kwenye mazao ya biashara ambayo yanaweza kukuza uchumi wetu, yanaweza kutengeneza ajira kwa kina mama na yanaweza kutuheshimisha kama taifa. Na moja ya zao hilo ni zao la zabibu. Nitumeni tukasimamie hilo. Nitumeni nikawe kipaumbele, nikawe mstari wa mbele kupeleka mswada bungeni wa kufuta tozo ambazo zitafanya tusonge mbele. Kina mama, tumesema tutaboresha afya. Tumesema kama CHAUMMA, na mimi nawaambia kama Aisha Madoga, tunahitaji bima za afya zisizokuwa na matabaka. Nitumeni nikasimamie serikali. Nitumeni nikapeleke hoja. Nitumeni nikasimamie hizo hoja ambazo serikali itaona umuhimu na itafanya kwa wakati kuleta bima ambayo sio mwanachama wa Chama cha Mapinduzi atanufaika nayo, sio mwanachama wa Chadema peke yake, sio mwanachama wa CHAUMMA peke yake, bali ni Watanzania wote bila kujali vyama vyao vya siasa watanufaika na hizo bima zisizo na matabaka ambazo zitajali afya zao, zitatoa madawa bila kujali wewe ni mzee, wewe ni mtoto, unajiweza au hujiwezi, na afya ya watu wa Dodoma itakuwa na uhakika wa kuboreka, na hivyo nguvu kazi ya taifa letu haitoumba. Naomba mnitume. Nitumeni tukaboreshe miundombinu. Barabara za mitaani hizi zinapaswa kufikika. Barabara za mitaani zikipitika na kufikika, uchumi wetu utakuwa, kwa sababu kila mtu atakuwa na uhuru wa kusafiri kutoka mtaa mmoja kwenda mtaa mwingine kwa wepesi, kwa haraka na kwenye mazingira rafiki. Nitumeni tukalisimamie hilo. Nitumeni kwa sababu tunajali maslahi ya wafanyabiashara wakubwa na wadogo wadogo. Tunaenda kusaidia wajasiriamali wadogo hawa wapate mitaji kwa njia halali, mitaji ambayo haitawafedhehesha na kuwadhalilisha. Mnafahamu kina mama wamelazimika kujiingiza kwenye mikopo kwa sababu ya ugumu wa kupata mitaji. Huku hapo hapo halmashauri zetu huwa zinapokea 10% ya kutoa mikopo kwa wanawake na vijana, lakini mikopo hii haiwafikii kina mama, haiwafikii walengwa, haiwafikii wahusika, kwa sababu viongozi tuliowatuma ni wabinafsi, ni mafisadi, wanaangalia fursa kwenye kila ambacho kinatakiwa kirudi kwa jamii. Nitumeni kwa sababu TASAF ni haki yenu. TASAF sio rushwa. TASAF imegeuka inakuja kwenu kipindi cha uchaguzi itumike kama rushwa. Nitumeni nikasimamie TASAF ifikie walengwa. Nitumeni nikasimamie TASAF ifikie hitajio lake lililotumwa nalo, kusaidia watu wasiojiweza. Watu wa Dodoma tuna tatizo kubwa sana ya ardhi. Tunajua ardhi ni urithi, ardhi ni mali, ardhi inaweza kutufanya matajiri kesho.
Ardhi ya watu wa Dodoma haipo salama kwa sababu ya aina ya madiwani mnaowatuma halmashauri. Ardhi yetu iko chini ya madiwani na wanaifanyia udalali kwa sababu hawana huruma na maisha ya Watanzania. Maeneo ambayo yanatakiwa yaanze kurasimishwa, yanatakiwa yaanze kupimwa kwa utaratibu, hayo mambo hayafanyiki. Processes kwa maana ya michakato ya upimaji wa ardhi Dodoma imekuwa ni ya changamoto kubwa. Ardhi ya watu wa Dodoma inabaki haina thamani, lakini kesho unakuwa huna hati, kwa hiyo huna uhakika wa kusema hiyo ardhi ni yako. Ukija kuvamiwa hapo na ukatolewa kama ardhi yako haijarasimishwa, hutokuwa na kielelezo cha kuthibitisha kwamba hiyo ardhi ni yako. Ardhi yako iko hatarini kupotea kwa sababu ya aina ya viongozi mliowachagua. Nitumeni nikasimamia ardhi ya Dodoma. Nitumeni nikakomeshe migogoro ya ardhi ambayo inatokana na sheria mbovu, sheria zilizotungwa zenye upenyo wa kuwaibia wananchi ardhi. Nitumeni nikafanye kazi hiyo. Shida ya maji, nyinyi hapa mko Nkulabi, mimi nakaa mjini katikati pale. Leo naondoka nyumbani kwangu sina hata maji ya kuoga. Shida ya maji imekuwa gumzo Dodoma. Kila eneo la Dodoma linalia shida ya maji. Shida hii haiwezi kuisha leo wala kesho, kwa sababu viongozi na wawakilishi mliowachagua hawana dalili ya kumaliza shida hiyo. Kwa unyenyekevu mkubwa sana, naomba niwaombe kura zenu. Naomba niwaombe mniunge mkono. Naomba niwaombe watu wa Dodoma, mkipokee chama changu ambacho kimenidhamini mara hii, Chama cha Ukombozi wa Umma CHAUMMA. Nawaomba sana, vyama hivi hatujazaliwa navyo, tumevikuta duniani. Makubaliano yetu ya kuunga mkono vyama hivi ni kwa sababu tuliamini vinaweza kuleta sera zinazotekelezeka zitakazotukomboa watu wa Dodoma. Chama cha siasa kilichoshindwa kufanya hivyo kimetoka nje ya makubaliano yetu. Tunatakiwa tukirudishe kwenye mstari kwa kukikataa na kusema wapo watu mbadala wenye nia thabiti ya kufanya hivyo.